Tulichunge na hili. Nitawapa mfano kuwapa elezo kwamba na huku kuswali tuna mashaka. Kuna watu wanshirikisha Mungu bila ya kujua kwamba wanshirikisha, na huku waja wakiswali. Mfano, kwa hapa Tanzania kuna timu mbili zaitwa kubwa. Zaitwaje? Jina lake zaitwa nini na nini? Zaitwa Simba na Yanga, eh? Haya. Huyu mzee azijua. Na nyie nyote mwazijua. Na asiye kuwepo hapa azijua kwamba kwa Tanzania kuna simu yaitwa Simba na Yanga. Sasa nitakawapa hichi kisa hichi, halafu munambie kwamba je, twaswali au hatuswali. Siku moja zilicheza hizi timu hizi. Baada ya kucheza huko nje, jamaa hiyo moja ikapigwa bao la kwanza. Ilivyopigwa bao la kwanza, shabiki wa upande wa pili alisema, naona game leo inaendea vibaya, bora nikimbilie msikitini. Kwa hiyo akakimbilia msikitini. Alivyokuja msikitini sasa, mchezo waendelea, ikapigwa bao ya pili. Yeye ndio yavuta tasbihi sasa, kwa sababu ule hakukalika tena. Alivyokuja huku sasa, ilivyokimiwa swala, yule bwana mshabiki ambaye kashapiga bao mbili alikimbilia humu msikitini. Alivyokuja safu zishafungwa, lakini alitafuta pale panapontani mwenzake pale, ndio akaenda akajipenyeza mpaka akapata nafasi pale. Hakukaa mwanzo wa safu kwa sababu ajua hapa sitomkuta huyu, kakimbia kule. Sasa alivyokuja huku wakati wa sali, yeye anaye ushabikiwe huko kule mpirani. Alivyokuja ashhadu an la ilaha illa Allah, huwa ameoteza vidole vingapi Waislamu? Kimoja, eh? Yeye amwambia ashhadu an la ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amwambia huyu mwenzake ashhadu an la ilaha illa Allah. Haya, naambiani hapa, twaja tukiswali hapo, mimi sichekeshi hivyo hapo, twaja tukiswali sisi tunaona kama hivi ubishi ubishi hivi. Haya, huyo maana yake akishuhudia na miungu wangapi? Ana miungu wawili. Kile maana yake si kuonyesha tauhidi yetu kwamba Mungu ni mmoja. Yeye asema nashuhudia kwamba miungu ni wangapi? Wawili. Mmoja ni huyu ninayekuja nidanganya humu, mmoja ni huyo Simba au Yanga. Maana nsije nikaambiwa naye ni mpenzi yule, mbona kantaja Simba Yanga haitaja? Maana humu muweza pewa timu na wewe. Islamu tumfika kubaya sana. Hii ibada ya mpira hii itatufikisha kubaya Waislamu. Hii ibada hii itatufikisha pabaya, kwa sababu mpira huo wachezwa saa moja. Wale wenzetu wasio dini walifikiria jamaa hawa tutawapotosha vipi? Walivyotuletea yale mambo yale tuliyogombana, wakaturitadisha wengi wakawa si Waislamu, mambo ya kisiasa. Wakaona sasa kwa kuwa halipo tuatilie mpira, na hili sasa linchukuliwa nyewe Waislamu, hejuilikana shehe, hejuilikana mamuma, hejuilikana mkubwa wala ndogo, mpaka wanawake wote wa mpirani. Hayo swala kweli hiyo? Tuchukulie wewe ndiye utiae maksi za swala. Swala kama hii itolewayo vidole viwili, waikubali? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizi swala zina maksi. Kuna swala mtu aweza kapata tis'un au sub'un au sudusun au khumsun au rubu'un, mpaka swala nyingine asema aweza mtu akapata nisfu kama atapata, au robo. Sasa swala kama hii wewe pa maksi ngapi? Kwa sababu kuna A, B, C, ile simple past tunaita D, pia nayo huitoi kwa hapo, huipi A wala B wala C, hiyo D huipi, sasa huyu ni F. Haya, mkepo mshondoka. Twazungumza jamani, amana. Si tumepewa amana, tukalichukua jukumu la kuja kutekeleza ibada kwa haki.
Tumtaja Mungu, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Leo twaja tukifanya maskhara msikitini, mmoja tena bahati kuwa imamu, na sasa ishafikia wakati kwamba imamu atakayesalisha atizama, kama kuna mechi atizama nani alisa, huyo sura kubwa huyo. Mtu akaa kipembeni apiga idhaja yake, huyo atoka ili akawahi kutizama kioo. Tushafikia hapa. Mpira huu ushafikia sasa wachezwa kamari kwenye bao la kimataifa. Watuma meseji zako na wewe miongoni, ukishinda utapewa kiasi fulani. Kamari haina wasiwasi, Waislamu wacheza hizo kamari, Waislamu wamo wote, asilimia nyingi sana wanaocheza hizo kamari. Jamaa, tuwasubiri nini? Ndio pale niliposema twaja swali lini? Hiyo swala inaotakiwa. Kwa hivyo Waislamu, ukija swala la swala ndio kama hiyo. Huyo mmoja yeye ndani ya swala hapa yapiga asikia go nje huko, asema humu ndani ya swala chuma, ndani ya swala humu. Jamani, hamujaona kwa tushachanganyikiwa? Aulizwa wewe baada ya swala, halo chuma vipi? Asema ah, bwana mimi nilijiona kule kwenye kioo bwana, mimi nilijiona ni kwenye kioo kule mpirani. We huwezi ukatoka. Mwenyezi Mungu kasema hajajalia moyo mwili mmoja kuwa na nyoyo mbili. Haiwezekani watoka kwenye kioo cha TV alafu uje useme na Mungu hapa. Haiwezekani hiyo. Akili gani hiyo utakuwa nayo? Lazima utakuwa na lile kule. Jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu na turejeshe amana kwa wenyewe kama tunataka haki. Na imana maamana maana yake ni kurejesha kwa haki kwa kila anayestahili. Mpe haki yake, mkeo mpe haki, mumeo mpe haki, wanyama uwape haki, unaowafuga uwape haki, uwalishe chakula, wote hawa. Kama kiongozi uwape haki raia zako, kama mwalimu wape haki wanafunzi wako, kwamba uwape yale masomo ili wakifanya mtihani wawe kweli silabasi limefika mwisho, hiyo kadara yao tena na uwezo wa Mwenyezi Mungu tena wamepata au hawakupata, lakini wewe utakuwa huna jukumu. Lakini ukisema tu kwamba hiyo tena watajijua, mimi nachukua mshahara wangu wala haupungui, wewe wakosea, na siku ya kiyama utakuwa mas'ul. Nafikiri tufikeni hapa, nafikiri aya itakuwa imefahamika. Allah, aya nambari 72 katika sura Al-Ahzab, anayetaka anaweza akarejea, na pia aya nambari 58 katika sura An-Nisa ndiyo iliyokuwa mada yetu kwa leo. Wa bihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah iraha sana.